Mwali koma kuona, mwali koma kugusa chochote kinachoitwa cha kwangu, maana yake kitakuparia. Nimekukomesha mara hano, upo. Nimekukomesha mara tatu. Koma kuona, koma kusikia, koma kugusa, kitakutetemesha. Hao wadada watu wazima wanaochezana nao ni hao, na nilikuwa nawajua wote hao wanakuwa wanakuonea, kumbe hawana lolote. Roho mbaya unayo wewe. Wanakwambia mbaya ndo huyu hapa. Hey! Na wako vile vile, na wako vile vile. Sijui unanielewa vizuri. Hauwezi kusupport, ulikuja nini juu juu? Umekaa na product zangu ndani ya mwezi, unakuja kuzirudisha eti umekosa wateja. Hakuna hata siku moja uliofanya, oh, hii product iko hapa jamani, mje kununua, usifanye tangazo. Mimi nimalize PC 10,000, wewe ushinde kumaliza PC 200. Ila ulijua ukiziuza wewe mimi nitapata. Malaya, mimi huko nimevuka baby. Mimi laki si pesa milioni inasaidia. Afu mimi maskini jeuri ndio. Na mimi kwanza umaskini, sema sasa sijitie jini baya mimi. Apu, sina jini hilo mimi. Mimi mchezo huu siigizi baby. Upo. Hey! Kama unajua naigiza baby, huko nimefunga. Ndio maana nenda kapime siku ya meta za dukani kwako, alafu uje uongee na mimi. Sifungui vitu kwa miemko, sifungui vitu kwa sababu nionekane ninacho, sifanyi biashara kwa sababu nionekane mfanya biashara. Mimi nafanya biashara inaonegea mchezo. Upo dadangu? Nataka nikutwishe wewe kijeba. Oh, ndio maana kutwa unakuwa unagombana na mtu. Huyu alikusaidia kwa mbaya wako, yule alikusaidia alikuwa mbaya wako, basi ubaya unao wewe. Na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukufundisha wewe Katenge bro, nikwambie hivi, roho mbaya haijengi. Roho mbaya baby inabomoa. Na maadhila hamna hata hisani ya mkumbuki bibi, mnayatemea chini. Hey, wewe aokote. Bwana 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 wa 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 wa. Oh, si yule Ramzeni? Mwambie akwambie aliyokufunda baby alikukosea. Na mimi nipo hapa na kuelezea nyeupe inang'aa, nyeupe inametameta. Ubaya baby haurudi mara mbili. Kama uliambiwa mbaya na Zainabu, akakwambia mbaya Fatuma, akakwambia mbaya, we mbaya kweli baby. Wewe mbaya kweli, hauonewi abadani. Na hao watu unaokuwa unaligia sijui una influence, sijui una kitu. Baby influence una. Maana yake ungekuwa na influence, nitakuwa nikitembea kwenye mabango yangu Dar es Salaam, nikuta kuna bango moja umewekwa hata unatangaza sigara unayo. Wote tupo baby, tukiamka unaposti kikoi na posti kikoi. Umeposti mafuta niko busy na nywele. Kwa hiyo wote tunakula kwa upside ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akujalia. Niwapeni story ya mwanadada mmoja ambaye ameniingia maungoni. Hii ni mara ya pili kama sio mara ya tatu. Na mimi sinaga kawaida ya kumwacha mtu hivyo. Akija chini nampepea, akija kati na mkanda, akija kwa juu na mdaka. Hiyo ndo desturi yangu. Sijawahi kupita njia nikamwambia hapa ukienda hapa usiende wala ukipita huku usirudi. Maana sina mdudu anaoitwa kiogope. Upo, mwambie mwenzako, mwambie mwenzie, mimi sina mdudu anaitwa kiogope. Halo, ameniita nimeitika na niko hapa kukugaia wewe show. Hiyo nimewagaia faida ya uwanja, show haijaanza. Niuliza, huyu dada amenunua kweli hiyo nywele? Nikamwambia huyu dada hakununua kweli hiyo nywele. Hakununua nywele, lakini ndo ameposta amesema kesho atakuja. Basi yule dada, mimi na mdomo wangu wote, lakini mimi kwa watu zangu wa karibu, baby, mimi kwetu nimefundishwa adabu na silka ya kujua huyu ni mtu mzima, nina silka ya kujua huyu mwanamke anaheshimiwa vipi. Lakini mimi ukiona mtu nakuja kumalizana naye, mimi simtaki tena kwenye maisha yangu. Lakini pia tatu na nne, sitaki mtu anoniletea mimi mapicha picha. Unanipata mzeni au nipate mzeni? Unabidi unipate mzeni sasa. Kama unipate mzeni inabidi useme. Unatakiwa useme na kupata mzeni chini hapo. Basi ndio hiyo shughuli ikaenda. Tumetoka hapo, hiyo issue ikapita, hakuja kununua hiyo nywele wala hakufanyika kitu chochote, nikaelewa. Tuje juzi. Juzi wapenzi, mimi kipindi nazindua lip gloss zangu nilikuwa niko China. Nimezindua zile lip gloss kwa kuomba hivyo Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi ni vijana wadogo, tunatoka kwenye familia maskini na tunapoleta product yoyote mjini tunakuwa tunahusisha na Mwenyezi Mungu na tunatafuta support kwa mtu yoyote yule. Mimi the time nazindua Lux by